Happy Valentine mwanamichezo mwenzangu, karibu tukupitisha viwanjani leo Jumanne ya Februari 14, 2023, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, michezo ya mzunguko wa 9 wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara itaanza rasmi jioni ya leo kwa mchezo mmoja kupigwa, ambapo katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, vinara wa ligi hiyo ya soka la wanawake Tanzania na mabingwa watetezi Simba Queens watawakaribisha Ceasiaa Queens majira ya saa 10 jioni. Simba Queens wanaongoza ligi hiyo wakiwa na alama 19 baada ya michezo 8, huku Ceasiaa Queens wakiwa nafasi ya 6 na alama 10. Michezo mingine mitatu itapigwa kesho, ambapo Baobab Queens watawakabili Alliance Girls uwanja wa Jamhuri Dodoma, na The Tigers Queens dhidi ya Fountain Gate Princess, huku Yanga Princess wakicheza dhidi ya Amani Queens katika dimba la Uhuru. Kwingineko, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ally Mayay Tembele amesema wawakilishi wa Tanzania kimataifa, vilabu vya Simba na Yanga bado vina nafasi ya kufika robo fainali ya michuano ya CAF endapo watapata ushindi kwenye michezo yote watakayocheza katika uwanja wa nyumbani. Ally Mayay amesisitiza walimu kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza kwenye kudhibiti mipira ya adhabu, na ufupi haiwezi kuwa kigezo kama watajua jinsi ya kujipanga katika kujilinda. Na katika michuano hii, ili timu zifanikiwe, lazima zijue kutumia ipasavyo faida ya uwanja wa nyumbani. Simba wamewasili nchini alfajiri ya leo, huku Yanga wao bado wakiwa safarini, na asubuhi ya leo wameondoka Dubai kurejea nchini Tanzania. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Tresor Mputu amestaafu soka mwaka gani, akiwa timu gani? Najibu ni Tresor Mputu amestaafu soka mwaka huu 2023 akiwa na klabu ya TP Mazembe. Na kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Maxi Junior, Sam Walker na Lugembe Jonathan. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Victor Osimhen anacheza timu ya taifa ya nchi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, taarifa kutoka Falme za Kiarabu zinasema wawekezaji wanaohusishwa na familia ya kifalme ya nchini Qatar wanataraji kutuma ofa yao ya kutaka kuinunua klabu ya Manchester United, na ofa hiyo itakuwa mezani kabla ya mwisho wa wiki hii kumalizika. Uamuzi wa uhakika wa kutuma zabuni hiyo bado haujafanywa, lakini kuna uwezekano wa zabuni hiyo kuwasilishwa hadi kufikia Ijumaa ya wiki hii. Pia kuna taarifa zinasema nyota wa zamani wa mashetani hao wekundu na timu ya taifa ya England David Beckham amekataa maombi ya makampuni kadhaa yaliyomuomba awaunge mkono kama dhamana kwenye mchakato huo ili wapate nafasi ya kuwania kuinunua klabu hiyo. Na michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League inarejea leo baada ya kusimama kwa takriban miezi miwili, na leo itapigwa michezo miwili ya mkondo wa kwanza hatua ya 16 bora. Klabu ya PSG watakuwa nyumbani kuwakaribisha wababe wa Kijerumani Bayern Munchen the Bavarians, huku akipata tumaini jipya baada ya nyota wake wawili Kylian Mbappe na Lionel Messi kurejea mazoezini baada ya kuwepo na hofu ya kwamba huenda wangekosekana katika mchezo huo kutokana na majeraha. Mchezo mwingine utawakutanisha AC Milan ya Italia dhidi ya vijana wa Antonio Conte Tottenham Hotspur, na michezo yote itapigwa saa 5 kamili usiku. Kwenye touchline, baada ya kukamilika kwa michezo ya raundi ya 23 ya ligi kuu ya England, mameneja wa EA Radio Fantasy League wanaendelea kuvuna alama ili kushinda zawadi kutoka DStv Tanzania.
Bwana, Liverpool wameifunga Everton mabao 2-0 kwenye EPL. Ni mwendelezo wa raundi ya 23 ikiwa ni wiki ya pili ya mwezi Februari kwenye EA Radio Fantasy League, na tayari kuna wamba wanaongoza hivi sasa, wanafukuzana kuwania shilingi 400,000 na kingamuzi ya DStv Tanzania kwa bingwa wa kila mwezi wa EA Radio Fantasy League, lakini 150,000 kwa mshindi wa pili, 50,000 kwa mshindi wa tatu. Ambaye anaongoza hivi sasa ni Aubameyang, yeye jina lake ni Aubameyang Abrahama, timu yake ina alama 186. Anayefuata ni baba lao anaitwa Prosper Ambele ambaye timu yake ina alama 185. Majimoto MC jina lake ni Joseph Rudahindwa, yeye timu yake ina alama 185. Lakini kwa game week Aubameyang ana alama 85, baba lao ana alama 57 pamoja na Majimoto ana alama 58. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanavutana vutana kwa mwezi Februari. Bado na nafasi ya kucheza kwa wiki zinazofuata. www.fantasy.premierleague.com uweze kuwa kwa nafasi ya kushindia. Kodi ni W4O7WZ kwa herufi ndogo. EA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.